أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Katika darasa lililopita tuliendelea katika kuifasiri sehemu ya tatu ya suratu Yasin, ambao ndani ya sehemu kama hii ni mfululizo wa dalili na aya na mazingatio, lau binadamu watayatumia mato yao na akili zao waziangalie aya hizi ambazo kwamba ni baadhi ya mamia au maalfu au hata mamilioni ya dalili ambazo kwamba zitawapeka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sehemu hii Mwenyezi Mungu ametutaia aya ya jua, mwezi, ardhi, usiku na mtana. Kisha akatutaia aya ya bahari ambayo ndio tulioifasiri juma iliyopita, akituambia wa ayatun lahum anna hamalna, ni aya kwao, ni mazingatio kwao kwamba sisi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukumbusha neema ya hizi zombo tunazoziamkua jahazi, ziamkue boti, ziamkue meli, ambao sisi ni zombo tunazitumia katika usafiri wa bahari, na chombo kikaweza kuowea katika mai kwa kanuni ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba katika tabia ya mai na tabia ya kile chuma kinachoowea yula mai au ubao unaoowea yula mai. Kanuni zile tukaweza sisi kuziona na tukazitumia. Lakini jumla ya yote haya, kanuni zile ziko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziko katika utendakazi wake wakati wowote, kama namna tutakavyokuya kuona mbele, aweza kuzipokonya nguvu, aweza kuziondoshea utendakazi wake na tukawa ni wenye kughariki katika bahari. Hii ni neema Mwenyezi Mungu atuambia kwamba sisi tumewatukua vijana zenu, mababa zenu, fil fulkil mashhun, katika jahazi ambao kwamba imeazwa shehena, tukapanda sisi, tukapakia bidhaa zetu, tukapakia pengine hata wanyama wetu na kila kitu ambacho kwamba twakitumia katika maisha yetu. Haya niliyaeleza juma lililopita na nikagusia kwamba Qur'ani lau twaipeleleza tutaipata kwamba masala ya bahari yamezungumzwa sana ndani ya Qur'ani, na nikapiga mfano wa aya nyingi ambazo kwamba ziko katika Qur'ani tukazisoma baadhi yake. Sasa kitu kipia ambacho kwamba nataka tukiengeze leo katika hii aya, hususa kama makumbuka kwa wale wanaolifasiri neno la aya kwa maana ya neema. Nena kuna tafsiri tatu. Kuna watu nena wa ayatun lahum, hapa ni wa ibratun lahum, ni mazingatio kwa wao. Kuna tafsiri wanazuoni wanena wa ayatun lahum wa indharun, yani ni mahofisho, ni onyo kwa wao. Kuna pote la tatu limenena wa ayatun lahum, yani wa ni'matun alaihim, ni neema kwa wao hii bahari. Kwa tafsiri hii itatubidi katiti tuzitupie mato zile neema ambazo kwamba ziko kwenye bahari. Neema kama hizi si lengo kuzisoma kwa ajili ya kujipumbaza, ni lengo kwa ajili ya kuziona. Na si maana pengine nyinyi munisikizao Au Qur'ani inapotuzungumzia kwamba sisi hatuzijui hizi neema. Mara nyingine neema huwa zataka kukumbushwa tu, kila mtu azijua. Sasa yao hakuna asoelewa mato mawili yaliyoko kwenye uso wake kwamba ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii peke yake yatosha kukupeka wewe uwe utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini huenda mwanadamu kama tulivyoambiwa, kwa tabia ya kusahau na mazingira yaliyomzunguka ya anasa, huenda yakamsahauzisha zitu ambazo kwamba ziko wazi kama yua asizione. Sasa Mwenyezi Mungu ataka tuzikumbuke hizi neema kila wakati, kwa sababu ukiikumbuka neema itakupeka kwa ule aliyokuneemesha. Kuna mulazama. Ukikumbuka neema utamkumbuka Mun'im, ni nani amekuneemesha. Ukimkumbuka Mun'im aliyekuneemesha, itakubidi utekeleze jukumu la kumshukuru, na jukumu la kumshukuru litakwenda sambamba na cheo cha ule aliyekuneemesha. Hii ni kawaida. Sasa hapa ndipo tunataka tukumbushane sisi kwa lengo la kuweza kufahamu zile neema za Mwenyezi Mungu ambazo ni nyingi sana. Moja ni hii bahari. Tukitaka kuangalia neema zilizoko katika bahari au ziamkue baraka zilizoko katika bahari ni nyingi sana. Mawili matatu tukiyakusanya twaweza kuyahesabu. Huu usafiri kwanza si neema toto. Usafiri wa bahari leo tukaweza kugura. Wewe wataka kuondoka hapa kwenda pale, wewe wataka kuondosha mzigo wako kuondoa hapa kuupeka pale, ambao ni kitu wanadamu waitumia sana bahari kwa kazi hii. Hata nikawapa mfano juma lililopita kwamba lau utazitukua ndia tatu za usafiri wa wanadamu na ugurishaji wa zitu, ikiwa ni upande wa bara wa magari, au ni upande wa yanga ndege, au ni upande wa bahari, utapata kwamba bahari yafanya kazi kubwa zaidi kuliko ndia hizi zingine mbili. Niliwahi kutoa hesabu juma iliyopita kwamba kuna zile meli wanazoziita ni meli imlaka, meli kubwa sana zinaosafirisha mafuta. Ni meli ambayo kwamba yaweza kuangata tani 500,000 ya mafuta, tani 500,000, ambao hizi tukajaribu kuzigawanya kwa malori, ambao kila lori ikiwa litatukua tani 20, mzigo ulioweza kusafirishwa na meli moja, mzigo ule ule tutaka kuusafirisha kwa bara, itatubidi sisi tuusafirishe kwa malori 25,000. Hii ni neema ambayo kwamba ataka mwanadamu aikumbuke. Yeo tu sisi tukitaka kuya katika mui wetu wa amu, katika maradhi yetu tulionayo ambayo sihaba mara hii yamepungua, ni maradhi ya kukatika ndia. Chakula sehemu muhimu tunaoipitishia sisi katika chakula chetu, ikiwa ni mafuta ya kuendesha taa. Maisha yetu takriban yote yamefungamana na barabara ya bara. Yeo kukinyesha mvua, yeo kukakatika barabara, inaotukomboa sisi ni nini? Ni bahari. Kwa sababu hatuna umuhimu wa kutumia bahari kiasi kikubwa sana, hatuioni sana sisi, lakini tuikumbuke wakati wa misiba tu, utaiona ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwate upande huu, twende kwenye neema nyingine. Bahari yachangia kiasi kikubwa chakula anachokula mwanadamu. Katika zakula muhimu unazozihitajia katika nyama, moja ni bahari inayokuchangia, ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu amezitaya katika aya kwamba wao watakula kutoka kwenye bahari lahman tariya, kama nilivyoeleza wiki iliyopita. Bahari inavotupa utastaajabu. Wakati nikizifuatilia hizi aya za tafsiri zinaozungumza bahari katika Qur'ani, nimepata mazungumzo ya mwanachuoni mkubwa, Mwenyezi Mungu ampe uhai, Na Tawfiq Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi atoa hisabu tena, anena hisabu hii si ya yeo, ni takriban imepitiwa na miaka 40. Hisabu hii ilipofanywa mpaka yeo imepitiwa na zaidi ya miaka 40. Anena kwamba chakula ambacho kwamba sisi twakitoa katika bahari kupitia uindaji samaki au sema uvuvi, ndiyo maisha muhimu ya mwanadamu yanayopatikana. Lau wazipiga hisabu ni milioni 26 tani milioni 26 kila mwaka binadamu wazitoa katika bahari, samaki wanaotolewa tani milioni 26 kwa hisabu ya kabla ya miaka 40, hisabu imezofanywa hii. Isitoshe, si wewe tu binadamu unaotumia chakula hiki kukitoa kwenye bahari, kuna na wanyama, kuna nyuni wanaoishi kwa kula samaki, kuna wanyama wanaoishi karibu na fuo za bahari wala samaki. Hawa nao pia kuntolewa hisabu yao. Hisabu yao iliyotolewa hawa ni tani milioni 2.5 wanaokula wanyama hawa wanaoishi kwenye zisiwa au wanaoishi katika majabali karibu na bahari, huenda wakitunda samaki katika bahari. Wanyama peke yake watoa tani milioni 2.5 za samaki. Binadamu watoa 26 milioni kila mwaka. Na si mmea ule kwamba utaupanda wewe, si buru kwamba mara hii tumelima Kenya tumpata mathalan gunia milioni 10 za buru au gunia milioni 50 za buru, ni kwamba zitamalizika kisha tutarudi tutapanda buru nyingine. Hatuwazalishi wale samaki, wala sisi huenda kutia mbeu wakazaa. Ingawa yeo teknolojia ilivyoendelea wajaribu kusaidia kuwakuza samaki kama namna ya mayai na kuku wanavyofanywa yeo, kwa vile waliwa kwa wingi wasaidiwa. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni neema ambazo zastahiki sisi tuzikumbuke. Mwenyezi Mungu anatuambia wa ayatun lahum wa ni'matun alayhi. Katika baraka za bahari ni manyasi au miti inaumea katika bahari ni mingi sana, pengine ambayo kwamba sisi hatuli moya kwa moya, hatuwezi kufananisha na huku yu kwenye ntikavu. Huku sisi tuamiliana na miti moya kwa moya kwenye kuila, lakini ni miti mingi wataalamu wanena inaotolewa katika bahari au manyasi sampuli nyingi inaotumiwa kama ziungo za kikemikali katika masala ya uundaji wa madawa na mambo ya sampuli namna hiyo. Ni asilimia kubwa sana inaotoka kwenye bahari ndani, katika miti inaomea baharini au manyasi yanaomea baharini. Katika baraka za bahari ni kiwango kikubwa kinachompatia mwanadamu cha maadini yanayotoka ndani ya bahari. Ni kiwango kikubwa anachokipata mwanadamu cha mafuta yanayotoka katika bahari. Yao pengine yaweza kuwa zisima za patroli zilizoko ndani ya bahari ni zingi zaidi kuliko zilizoko ntikavu, na ndio zinaotoa mafuta mengi zaidi kuliko zilizoko ntikavu. Patroli inayotoka baharini ni nyingi sana. Hizi ni katika neema za bahari tunazozipata. Katika neema za bahari ambazo nataua zile muhimu ni katika kutengeza hali ya hewa, hali ya hewa na kupoza joto ambalo lau litazidi laweza kumuumiza mwanadamu, laweza kumwangamiza mwanadamu, laweza kumtia maradhi mwanadamu. Wataalamu wanena bahari ina dauri kubwa katika kuweka tawazun, kutupa balance ya hewa ya joto na ubaridi. Sio tu katika upepo, pepo zinazotumwa na bahari ambao ndio mfano wazi uliokombea mato yetu, bali kumekuja kugunduliwa Kuna mito mingi na mikubwa sana iko chini ya bahari. Kuna mito hii ya mai tunaiona sisi yula ardhi, hata hivi kuna Tana River wa nini. Kuna mito iko chini ya bahari, haitumiwi kwa kunwewa wala kwa nini hiyo, na yatembea mito kama hii. Na mito hii kazi yake moja kubwa inayofanya ni wakati yatembea chini kwa chini, chini ya ardhi, yatoa ubaridi ikipeka sehemu za joto, na yatoa joto ikipeka sehemu za baridi. Kuna mito kadhaa imegunduliwa yafanya kazi hiyo, na umepatikana mto ni mkubwa na ni mrefu sana, pengine umetoka kwenye kara uenda kwenye kara lingine, pengine umeanza Asia ukakwenda mpaka ukasikilia Europe. Na wakati ukitoka huku kwenye joto watukua joto walipeka kule, na wakati ukitoka kule kwenye baridi waitukua baridi waieta huku kwenye joto. Kazi ambayo kwamba yafanya ikichangiwa na bahari, kwa sababu hii iliyoko juu pia mito, lakini haifanyi kazi hiyo inayofanywa na ile mito iliyoko chini ya bahari. Hizi ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao mwanadamu alikuwa hazijui, na kila akipitiwa na muda azigundua na agundua kazi zake, na pengine zilikuwa hazijulikani kazi zake ni nini. Katika faida na neema na baraka za bahari ni mchango mkubwa wa bahari unaotoa kulingana na siha yako wewe mwanadamu, afya yako. Na afya ni kitu muhimu sana. Hata wenye kunena ni hadithi au ni msemo ule, ni mithali ya Kiarabu inaonena al-aqlu salim fil jismi salim, akili mzuri iko katika mwili mzuri. Akili yenye kufanya kazi kisawasawa ni ile iliyoko kwenye mwili wenye siha mzuri. Kwa hivyo siha kabla ya kuwa ni afya yako ya kuishi, kabla ya kuwa ni umri wako wa kuendelea, ni akili yako, ni fikra zako. Mara nyingine wataalamu wanena kuna alaka kubwa katika mwili wa mtu kufanya kazi vizuri na akili yake. Waweza kuiona wewe ukishika kitabu, ukitwalii, ukipita saa moja umeze kuchoka, umethakilika, kichwa kimeanza kukuhairi, watu upiga mayowe huko ndani, utambui chataka kupasuka, ukawa wewe watafuta sababu ni nini, kumbe ni afya yako ya mwili. Wewe waiona akili ya choka, lakini akili yatenda kazi kupitia mwili wako. Kwa hivyo siha ni kitu ambacho kwamba kina uzito katika maisha ya mwanadamu na chastahiki tukijalie ni neema kupoa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika zitu muhimu zinaojenga siha ya mwanadamu baada ya chakula bora na mpangilio wa kula ni mazoezi unayoyapatia kiwiliwili chako, kwa sababu mwili haupoi siha peke yake kwa kulishwa, bali kulisha peke yake kwaweza kuwa ni kuudhuru mwili wako. Kuna na sehemu ya mazoezi unayoyapatia mwili wako. Mazoezi ni kitu muhimu. Na bahari hiyo, hapa ndipo nipatakapo mimi kwamba ina mchango mkubwa katika neema zako katika kujenga siha ya mwili wako. Ni bahari, mai yenyewe ya maumbile, mazoezi wanayoyapata watu katika kuitumia bahari. Hata Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika wasia wake mkubwa aliotuhusia kwa kuwa yeye vijana zetu ni hadithi maarufu inayotuambia allimu auladakum sibahata warimaya, wafundisheni vijana zenu kuoga pani na kulenga shabaha. Kama pale ilikuwa nkurusha zembe, na yeo yaweza kuwa mambo ni mengine, ni kulingana na mahitaji ya wakati namna yalivyo. Kitu hiki ambacho kwamba kinachokubalika na Uislamu, kinachokubalika na akili, kinachojenga siha, mpaka Mtume kwenye hadithi ametuhusia. Kitu cha kusikitisha ni kwamba kimekosa mwelekeo wa kimaadili, kimekosa ulinzi wa kidini, kimekosa ulinzi wa kidasturi na wa kimila zetu, kimekuwa chatumiwa makosa. Na baada ya kutumiwa makosa, badala ya kukirakibisha tumekitupa, kama tabia zetu Waislamu mara nyingi.
Uislamu au sisi Waislamu mara nyingi twafeli tunapokabiliwa na kitu ambacho kwamba bil asli kimsingi cha kubalika na Uislamu, kimsingi cha sisitizwa na Uislamu, lakini kukaya kikatumiwa makosa mpaka kikavaa kandu ya uovu, kikawa sura zake ni za uovu, sisi tukakipiga zita. Na filhali tulikuwa tunataka sisi tukirakibishe, tukivue ile kandu ya uovu na tukirudishe kwenye kandu yake na tukitumie. Yeo ukienda katika masala ya kuoga pwani, ni mabichi, ni nini, hizi ni zitu hazipingani na Uislamu kama ninavyowaambia, bali ni zitu zimesisitizwa na Uislamu, ni zitu za jenga siha. Na mazoezi unayoyapata wakati ukioga pwani yana tabia ya mtanganyo tofauti na mazoezi mengine. Leo anayeoga pwani aweza kufanya mazoezi mingi kwa wakati mmoja. Kuna mazoezi ya pumzi, kuna mazoezi ya kujenga misuli pale pale ndani, kuna mazoezi ya kunyosha ziungo pale pale ndani ya mishipa yako, mpaka kichwa chafanya mazoezi katika kuoga pwani. Hakuna kiungo, lau zilikuwa hizi nyee pia twanena zahitaji mazoezi, twaweza kunena kwamba pwani ni mazoezi yanayokutanganya mwili mzima na sehemu zote wakati ukioga pwani. Lakini zimekuwa kuharibiwa zitu kama hizi, kumekuwa ni uchafu, ni mtangamaniko, ni wanawake na wanaume, ni mavazi hayakubaliani na Uislamu, zimetolewa kwenye mwelekeo. Zilipotoka kwenye mwelekeo, sisi Waislamu tumezikimbia. Na si suluhisho. Suluhisho ni kuzirakibisha. Waila Uislamu haujakataa wanawake waoge pwani, Uislamu haujakataa wanaume waoge pwani, Uislamu haujakataa watu wafanye mazoezi wote, bali watu sisitiza. Lakini vipi mwanamke atatekeleza mazoezi yake ya Kiislamu kama Muislamu, na akiwa ameuhifadhi Uislamu wake, na akiwa ameuhifadhi uke wake, na mwanamume ni vipi? Haya ndiyo masala ambayo kwamba sisi yatuponyoka, yatutoka kwenye mikono, na suluhisho huwa ni kuzikimbia tu zitu. Sasa tutazikimbia, tutazikimbia, ndipo pale mwisho utakuja kufahamika Uislamu ni dhidi ya maisha. Huwezi kuishi ukiwa Muislamu, kwa maana ukiwa Muislamu huwezi kuoga pwani, ukiwa Muislamu huwezi kufanya mazoezi, ukiwa Muislamu huwezi kucheza mpira, ukiwa Muislamu huwezi kufanya kadhaa. Filhali Uislamu na riadha na mazoezi na mitezo ni zitu za kubaliana sana. Uislamu haupingi kucheza mpira, Uislamu haupingi sisi tuna mazoezi ya shabaha, kama nilivyowaambia, alimu auladakum sibaha warimaya. Ule mwanamke wa Kiirani alitukua kikombe katika nini? Shabaha, sijui ilikuwa ni naiti ngapi, sikumbuki ule mwaka. Mwanamke wa Kiirani atoka kwenye Jamhuri ya Islamia, ameingia na hijabu yake na kila kitu, na apiga shabaha na akatukua kikombe, katika kuonesha kwamba Uislamu hauko dhidi na zitu zile. Leo serikali ya Irani ikiwa kama tuamini ni serikali ya Kiislamu, ina mpira, ina timu ya teza mpira, ina mashindano ya mbio, ina mpaka mashindano ya wanawake yao mbali yametengwa. Kuna swimming pool ya wanawake yamewekewa zipimo za Kiislamu. Sasa sisi tukiwa tutabaki kuzikimbia zetu, kuzikimbia bila ya kuzirekebisha, ndipo pale tutaudhihirisha Uislamu ni dini iko dhidi na nini? Na maisha. Wewe ukiwa ni Muislamu, ni msikitini, ni nyumbani, keti barazani huwezi kwenda pwani, huwezi kuoga, kwenda mpirani huwezi. Na wazungu wametuandamia zitu kama hizi kusudi, wametutilia uharibifu ili watu sisi tutazikimbia, na kuzikimbia kwetu tutaumaliza Uislamu, hususan kwa barobaro. Barobaro wataukimbia Uislamu. Hizi ni katika mbinu za wazungu. Leo angalia tu, nisitoke kwenye mada, lakini ni zitu muhimu nimeona zimeingia, tuendelee nazo kidogo. Haya masala ya magarden ukisoma ni katika zitu muhimu katika maisha. Wewe uende mahali kumepambwa nyasi, una green yote pazuri, wewe utakwenda kuketi, moyo wake uwasike. Hii ni katika sehemu ya maisha.
Hadithi yatuambia zistarehesheni nafsi zenu saatan fasaa, zipeni nafasi. Imam Ali akwambia ugawanye, yambaghi lilmuslimi an yakuna lahu thalathu awqat au thalathatu awqat, yatakikana kwa Muislamu wakati wake augawanye zamanyozi tatu, saa tatu uzigawanye. Saatun lillah ya'buduhu, kuna wakati uweke Mungu wa kumtii, kuswali, kunini, kusoma Qur'ani. Na saa yakhlu bainahu wa sa'atun litalabil halal, na saa ya pili ni kutafuta riziki, maisha yako utafanya kazi vipi. Na ya tatu ni yakhlu baina nafsihi wa baina ladhatiha, wate nafsi yako na ladha zake, fima ahalla Allah, katika yale aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio barnamiji ya Muislamu: saa kumwabudu Mungu, saa kutafuta riziki, saa kujifurahisha kwa yale aliyohalalisha Mwenyezi Mungu. Ni muhimu. Magarden, mabaraza haya tuliojengewa yana sehemu kubwa katika maisha yetu, lakini yamekuwa kutiwa uharibifu. Tumepatikiwa mila yeo, pahala pa magarden pamekuwa hufanywa ima ni zikao za walaji miraa, ni zikao za wavutaji bangi, ni zikao wanaokutana na wanawake kwa njia ambayo kwamba si ya halali. Imekuwa wewe mtu na heshima yako kutaka kutoka na mke wako kwenda kuketi naye mahala kama pale, huwa tayari sasa ni dhiki, umeweza kuanza tuhuma. Waila kuna mushkili gani? Wewe utatoka na mkeo kisharia, mupumbae, mwende mkaketi kwenye magarden, uvee hijabu, hamufanyi kitu chochote barabarani ambacho hakihitajiki. Wewe utatoka na family uwatembeze sijana zako. Hizi ndio zitu zinaojenga ile alaka za ujia. Shekhe, ndoa itajengwa vipi ikiwa kila mmoja kivyake? Vipi itajengwa? Vipi kutakuwa na mshikano? Angalieni maisha yetu ya Kiswahili, mume na mke wako mbali sana. Kwa sababu gani? Hakuna zitu za raha za kutekelezwa pamoja katika maisha, kwa sababu huku nje kumeharibiwa, na sisi tumekubali kuharibiwe, na baada ya kukubali kuharibiwe tumekimbia sasa, tumewapa nafasi, tumewapa wazuka zitoto sasa. Baki mimi nikiketi barazani bwana, kama ustadhi, kama mtu mwenye dini, tutakuwa sasa leo ketizie maskani pale pale, jamaa ni mahala pa kutongoza pale kadha. Sasa dawa ni nini? Keti nyumbani. Tutakuya wewe nyumbani ni msikitini, nyumbani ni msikitini, tutaishi vipi namna hii? Ni kwa sababu sisi tukubali vitu kama hizi. Kwa nini leo hatui na mipira inaoendelea inaokwenda kwa mizani za Kiislamu na watu wote waende mpirani wakaangalie? Kwa nini leo sisi hatui na magarden yenye miondoko ya Kiislamu na watu ndio wakaketi kwenye magarden? Kwa nini sisi hatui na beach ambazo zina misingi ya Kiislamu na watu wote ndio wakaoge, na tuweze kupata mazoezi na kuitumia ile neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika bahari, katika kuijenga siha yetu na kujenga miili yetu. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni faida na baraka chache amezotuneemesha ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziturudishe kwa Mungu. Ndio lengo la Mwenyezi Mungu kutuambia wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun, akatupeka katika bahari na akatuonesha kwamba katika neema zake kubwa yeye ni kutuumbia bahari. Si bahari kuumbwa yamezie, ni haya ambayo kwamba nimeyaeleza. Isitoshe, hii tukiangalia bahari upande wa kufaidika sisi, ndio nikaziita neema au baraka. Kisha twaweza kurudi kuiangalia bahari upande wa zituko zake na ajabu zake, zituoneshe ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano leo ukamtukua ngamia kama alivyotaka Mwenyezi Mungu alipotuambia, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Ngamia anazo sehemu hizi mbili. Ngamia una faida kwako wewe, waweza kumwangalia kimaslaha, ni chombo wampanda, ni nyama waila, wasafirishia mizigo yako. Hizi ni kuhusu kimaslahi, kwa utamwangalia pia utakufikisha kwa Mungu, ni neema za Mwenyezi Mungu. Kuna na wakati sasa usiangalie kimaslahi, mwangalie ngamia mwenyewe ameumbwa vipi, namna alivyomuumba Mungu na namna alivyomweka ziungo zake Kisha uje umwangalie ngamia anapopatikana katika sehemu za majangwa, na vipi alivyopoa silaha za kuweza kupambana na sehemu kama zile, vipi anavyoweza kustahimili kiu na akanwa mai kwa muda gani, vipi kope zake zimezoundwa, namna ya kupambana na zile zimbunga au yale mavumbi yanayotokea katika majangwa, ambao wewe mwanadamu kikivuma upepo kwa mwingi kwa utukuzie mtanga mbe huwezi kuukabili kwenda, ngamia haweza kuukabili. Na siri iko wapi? Iko kwenye hizi kope zake namna zimezoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu ni kusoma upande wa ajabu. Sasa bahari sisi pia tukiangalia kimaslaha, kibaraka, kineema ya tupa hizo, tukiangalia kizituko namna iloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ziliomo ndani. Na ndiyo nikawaambia katika juma lililopita, utaipata ile dua inaonasibishwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ndefu ya mkuli wao Duaul Jawshanil Kabir, ambayo hii ni dua ya maina ya Mwenyezi Mungu yote, na ni dua ambayo imetiliwa mkazo sana kusoma siku za Layali al-Qadri, Lailatul Qadri, katika mwezi wa Ramadhani. Kuna kipande Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amkhutubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia ya man fil bihari ajaibu, Mungu ambao kwamba ajabu zake ukizitaka wewe usiende kwenye kiumbe kingine, nenda wapi? Nenda katika bahari. Ya man fil bihari ajaibu, wewe ndio ambao katika bahari kuna ajabu zako. Utampata pia Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, maneno haya haya pia katika dua zake amkhutubu Mwenyezi Mungu, amwambia anta alladhi fi samai adhamatuka. Ukitaka kuangalia sifa ya Mwenyezi Mungu ya adhim, angalia mbingu. Anta alladhi fi samai adhamatuka, utukufu wako na ukubwa wako uangalie kwenye mbingu. Wa fil ardhi qudratu, ukitaka kuziangalia nguvu za Mwenyezi Mungu angalia ardhi. Wa fil bihari ajaibuk, ukitaka kuangalia ajabu za Mwenyezi Mungu basi usende mbinguni wala ardhini, teremka baharini. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameunda zitu za kustaajabisha. Tauhidul Mufaddal nimeizungumza mara nyingi hiki kitabu kimeandikwa na huyu bwana mkuli wa Mufaddal, ambao alikuwa ni mwanafundi wa al-Imam Sadiq alayhi salam, ambao Imam Sadiq athibitisha tauhid ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hizi elimu tuziamkuao yeo ni elimu za ulimwengu au ni elimu za dunia. Ndani utakuta Imam Sadiq anavyozungumza biology, anavyozungumza mambo ya mimea, agriculture anavyozungumza. Pia twende tukatukue mazungumzo ya bahari, ayazungumza vipi? Amwambia Mufaddal, fa idha aradta an ta'rifa si'ata hikmati al-khaliq, ukitaka kuangalia ukundufu wa hikma ya Mwenyezi Mungu, ukiwa wataka kujua hayo, wa qillata ilmi al-makhluqin, na uchache uhaba wa elimu ya viumbe, fandhur ila ma fil bihar, angalia kwenye bahari. Ikiwa wataka kuona vile hikma ya Mwenyezi Mungu ilivyopana, vile elimu yake ilivyokubwa, kisha wataka kumwangalia na mwanadamu alivyo mtoto mbele ya Mwenyezi Mungu, elimu yake ilivyohaba mbele ya Mwenyezi Mungu, angalia katika bahari. Min dhurubi samak, sampuli za samaki walivyoumbwa ndani ya bahari, wadawabil mai, na wanyama wanaotambaa walioko katika ndani ya bahari, wal asdafi, uangalie na haya tu ya mkuao mashaza na sampuli zake zilizoko katika bahari, wal asnafi allati la tuhsa, uangalie sasa na tofauti ya ziumbe ambazo Imam Sadiq anena hazidhibitiki, wala tu'rafu manafi'uha, na hazijulikani nyingi mpaka sasa manufaa yake. Ni siku zikienda baada ya siku twagundua kimoya baada ya kimoya, ambazo ni mambo mingi, ni mahala hatujaweza kufika. Ardhi tumeitembea ntikavu hiyo, lakini si kila mahali ndani ya ukweto wa bahari twaweza kusikilia. Nyuma tulikuwa tukinena elimu hatuwezi kwenda zaidi ya futi kadhaa, kuna presha kali, kuna mlipuko. Tukenda tukawa sasa twaweza kwenda, tutaweza kwenda, na kila tukiendelea twagundua siri na ajabu zilizoko katika bahari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun.
Ukitaka katika dalili za Mungu ni hayo majahazi yanayotembea katika bahari, na bahari yenyewe muzisome. Kisha twaingia kwenye aya ya 42 ambao si mpya, twaendelea na mada hii. Mwenyezi Mungu baada ya kutupa bahari na masala ya usafiri wa majahazi au meli katika bahari, Mwenyezi Mungu atuambia si hayo tu, wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, na tumewaumbia wao mfano wa hiyo jahazi zile wanazozipanda. Sasa ataka kutoka kwenye bahari, kwamba zombo za usafiri au neema ya Mwenyezi Mungu haiko tu kwenye kuwapa nyinyi bahari na nyinyi mkaweza kuitumia bahari kupitia usafiri na ugurishaji wa zombo zenu, la, mukia kwenye ntikavu pia Mwenyezi Mungu amewaumbia, wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, tukawaumbia wao mfano wa hiyo alfulki almashhur, mfano wa hiyo jahazi zile wanazozipanda wao. Sasa hapa wanazuoni wa tafsiri wana ikhtilafu kidogo, itabidi tusimame katiti tuzisikize ili tuweze kupata mwelekeo wa kuifahamu hii aya. Wanazuoni wamekhtalifiana kuhusu hiyo min mithlihi, hicho mfano wa jahazi kipi aliotupa Mungu? Ndio, wa khalaqna lahum min mithlihi, mfano wa jahazi. Hono mfano wa jahazi nini? Kuna rai nyingi, lakini zingine nimeziwata hazina msingi. Rai ambazo kwamba zina mjadala mkubwa ni rai tatu. Rai ya kwanza yanena ni ngamia, kwa sababu ngamia hata Waarabu walikimkuwa safina, alikuwa maarufu katika maisha ya Waarabu. Ngamia alikiamkuliwa ni safina sahra, ndiyo jahazi ya majangwani, ndio chombo muhimu kwao. Sasa baadhi ya mufasirina anena Mungu akusudia hapa wa khalaqna lahum min mithlihi, yani tukawaumbia wao mfano wa jahazi na utembea baharini. Nani? Ngamia anayetembea kwenye nini? Majangwa, na wao wakawa yarkabunahu, wampanda. Hiyo ni neema pia. Baadhi ya mufasirina wakanena la, si ngamia, ni kila mnyama ana mwenye sifa ya kupandwa na kutumiwa katika kusafirishiwa, awe ni ngamia, awe ni farasi, awe ni punda, awe ni mbagaa, na kila mnyama ambao ana sifa hii inayozungumzwa hapa ya kupandwa, kugurisha mizigo, kuangata. Kwa hivyo tafsiri ya pili ni pana zaidi kuliko ya kwanza. Ya kwanza imetaya ngamia tu, ya pili imeenea kwa wanyama. Wakaya watu watatu, grupu ya tatu. Grupu ya tatu kanena la, min mithlihi ni ya kwanza na ya pili, yani ni ngamia na wanyama wote wanaostahili kupanda na zombo ambazo kwamba zimeundwa na mwanadamu, na gari, ni treni au hata zinauruka kwenda yangani, ikiwa ni ndege na zinginezo kama zile zinazoitwa as-sufunul fadhaiya, zinaotembea yo katika space, zote hizi zaingia. Sasa tafsiri hizi tatu ukiziangalia utaziona ni tafsiri zilikuwa zapanuka kulingana na mwanadamu anavyopanuka kielimu. Mwenyezi Mungu amenena wa khalaqna lahum min mithlihi, tumewaumbia mfano wao. Sasa kila mwanachuoni ayao huangalia pambizoni, nani aliyoko ngamia, ufasiri ngamia. Akia wa pili unena la, si ngamia, kuna na farasi hiyo hutumiwa, akaongeza farasi. Akia mwingine huja akawakuta binadamu wamezua na gari, kaongeza na gari. Kwa hivyo sisi hatufai kuifunga Qur'ani kwa mtazamo wetu mfupi na mwembamba unaoona kadiri fulani, na hapa ndipo utafahamu dharura ya kufasiriwa Qur'ani kila zama upya. Si kwa maana wale waliotangulia walikuwa hawajui, la, isifahamike hivyo. Ni maana kwamba kila zama kuna yake, na sisi twaweza kufasiri leo, kesho wakia wajukuu wetu wakatuona pia sisi tunkwenda tumeidhiki Qur'ani. Sineni tunkwenda makosa kwamba Qur'ani kila siku ina tafsiri nyingine, pia msinifahamu hivyo. Tafsiri hazigongani mara nyingi. Alofasiri ngamia hajagongana na huku mbele, uko kwenye kutafsiri chombo cha nini cha kufasiria, lakini yeye amepiga mifano kwa kadiri ya mato yake yalipo Yalipoona. Kwa hivyo kesho tukiweza kuona mbali zaidi, mifano itakuwa ni mipana zaidi. Na Qur'ani kama alivyotwambia Ibn Abbas, ambao wenyewe wamuita ni turjumanul Qur'an, ndio mtarajimu wa Qur'ani, alinena al-Qur'anu yufassiruhu zaman, Qur'ani yafasiriwa na zama. Kila zama zikipita, elimu ikiendelea, hufahamika zaidi aya za Qur'ani kuliko namna zilivyofahamika nyuma. Kwa hivyo wa khalaqna lahum min mithlihi, hatuna haja ya kuifunga kwa ngamia wala kwa farasi wala kwa mwingine, kwa magari. Ni kila chombo ambacho kwamba twakitumia katika ufasiri, katika usafiri. Lakini tukifasiri hivi tutakabiliwa na suala na tatizo hili. Walofasiri ngamia haliwakabili suala hili, walofasiri punda, farasi hawana umuhimu wa kujibu suala hili. Na tukizisikia suala lenyewe mtaelewa kwa nini ni watoe hawa. Ikiwa gari tunaloliunda sisi, ikiwa ni ndege tunaoiunda sisi binadamu, ilikuwaje Mungu akanena wa khalaqna lahum? Hatuyaona ndege kama punda amezee kuumbwa na Mungu, hii ndege wala hii ni gari wala hii ni treni wala nini. Suala hili haliwakabili wale, kwa sababu wale wamenena wa khalaqna lahum ni ngamia. Ngamia moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, farasi moja kwa moja, punda, mbagaa, ng'ombe, wote kutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Lakini vipi utazitia hizi zombo zimezoundwa na binadamu yeo? Kisha vipi itasihi uzinasibishe kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Hii suala ni fupi, ni rahisi kwa ule aloweza kuisoma tauhidi ya Mwenyezi Mungu na akaielewa nini maana ya tauhid. Na hapa ndipo penye matatizo makubwa ya kimadhehebu kwa Waislamu hapa. Nani anavoelewa katika kutenda kazi Mungu na katika kutenda kazi binadamu? Kwa sababu yanayoendelea duniani, sisi kama Waislamu twaamini kwamba haendi mbali na nguvu za Mungu, na twaona kwamba na binadamu achangia kuyafanya yende. Sasa hapa ndipo kukaja lile tatizo kwamba yanayoyafanya binadamu huyafanya kwa uhuru wake. Sitaki kutoka kwenye mada, lakini hii ni mada muhimu kwamba kila kinachotendeka katika dunia hii huwezi kukiepusha na Mungu kabisa, kwa nadharia yoyote ya kimadhehebu tutakao kuitukua. Kwa wale wanenao kila linalofanywa lafanywa na Mungu, kwa wale wanenao mwanadamu ana khiari kiasi fulani katika kutenda mambo, kwa nadharia yoyote kuna utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utaufasiri? Haya ni masala magumu kiasi fulani na ni marefu, lakini hapa twaweza kuyafasiri kwa moya katika tafsiri mbili. Imma Mwenyezi Mungu kunena wa khalaqna lahum min mithlihi, akajinasibisha yeye ndiyo anaounda ndege na yeye ndiyo anaunda treni, kwa sababu ya zile mada, yale mawad awalia, zifaya tunazozitumia sisi kuiundia ndege, kuiundia treni, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba, sisi tukaja tukazitumia na akazipa uwezo wa kuwa hivyo. Leo Mwenyezi Mungu amekiumba chuma mfano, na amekipa tabia chuma ya kuwa namna kadhaa. Ukikiteketeza kwa moto kikayayuka, kikawa laini, ukaweza kukigonga, ukakiswarifu, ukakipa muundo unaotaka. Kwa hivyo ikatosha kupekwa kwa Mungu kwamba yeye ndiyo alofanya, kwa maana yeye ametupa hizi zifaya na akazipa kanuni ya kuwa vile tunavyotaka sisi. Kwa lugha ya Qur'ani ni ile ya mkuliwao ni wasakhara lakum, inayoitwa kwa maana ya taskhir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ikawa wa khalaqna lahum min mithlihi. Au tutakuya kwenye ule mfano tunaopiga kila siku kwamba unachokifanya wewe si wewe pweke, una mchango kutoka kwa Mungu. Wanazuoni wametumia mfano wa hizi spark tulionazo leo. Tujalie mimi leo nitukuzie drill ya spark, haiwezi kutembea ikiwa sikuitia kwenye plagi nikawasha nikaipa power. Mimi ninao uwezo fulani katika utendakazi wa ile drill, katika kuicontrol ninao uwezo fulani mimi, lakini uwezo wangu kiasi fulani wategemea na ule aliyoko in charge ya ofisini, ikiwa ni Kengen, ikiwa ni Powerlight CEO.
Ambao aweza akivuta tu fuse ya ule mtaa wetu, na niwe nani nataka kuwa siwezi kufanya chochote kwenye ile drill yangu. Akinipa power ya moto, ni yeye amenipa uwezo wa kuweza kuitumia ile drili, lakini katika kipindi hiko hiko cha kunipa uwezo wa kuitumia drili, mimi nina khiari wa kuitumia ile drili ninayotaka. Mfano huu tuuzungue tuupeke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu hapigwi mfano, lakini tunataka kufahamishana. Hatuwezi kufahamishana isipokuwa kwa mifano. Wewe taka ulionayo, nguvu ulionayo ya kuweza kuinua huu mkono wako, ya kuweza kunena, mimi naonena sasa yao, hii nguvu ninaitoa wapi? Natoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lau Mwenyezi Mungu nukta moja atakata mawasiliano yake na mimi, kwisha. Ndio ile dua tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunamwambia Allahumma la takilni ila nafsi tarfata ainin, E Mola, usiniatie mambo yangu nafsi yangu kwa kadiri ya kupepesa. Tarfata aini, yani usiniambie bana haya kuisha mambo. Kama wewe pale umemsomesha mwana umeweza kukamilika, umemfungulia duka, umwambie bwana yeo mimi na wewe maasalam, duka lako ni hilo. Tuombe Mwenyezi Mungu usifanye mambo hayo, twakuomba ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu ukiniakilisha mimi kwa nafsi yangu muda wa kupepesa, tapotea mimi, siwezi. Kwa hivyo wewe kila nukta wahitajia pawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kipindi hiko hiko Mwenyezi Mungu amekupa uwezo kiasi fulani ya kuzisarifu zile nguvu anazokupa Mwenyezi Mungu. Ndio nikawapa ule mfano wa mwenye pawa kule walioko kwenye kituo, na wewe huko umezowasha nini plagi, wataka kuitumia ile drili. Kwa hivyo lolote linalotendeka hapa, ukiwa ulitumia akili, nani alikupa akili hiyo? Ni Mungu. Ikiwa ulitumia nguvu za mwili wako, nani alikupa nguvu hizo? Ni Mungu. Kwa hivyo ndipo pale Mwenyezi Mungu anapotwambia yeye ndiyo alowaumba nyinyi na mnazozitenda nyinyi. Khalaqakum wama ta'malun. Mwenyezi Mungu amewaumba nyinyi na zitendo mnazozitenda nyinyi pia zafaa kuambiwa za nani? Za Mungu, kwa sababu lau si nguvu yake kuwapa hamungetengeza. Hapa ndipo mahala muhimu patakafahamike. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wa khalaqna lahum min mithlihi. Kwa hivyo hii suala itakuwa haina tatizo hata tukifasiri ni ndege au ni gari au ni treni, kutegemezwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Mwenyezi Mungu amaliza, tumaliza hichi kipande, aya ya fungamana. Hii ndo message ya mwisho sasa. Baada ya kutaya bahari, Mwenyezi Mungu atuambia wa innasha nughrikuhum fala sarikha lahum wala hum yunqadhun illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Subhanallah. Yani mwanadamu ni mpesi wa kusahau. Baada ya kuwa ni mpesi wa kusahau, ni mpesi wa kuhadaika na sababu za bandia. Hii ndio ila kubwa ya mwanadamu. Yeo wewe waweza kupata maendeleo fulani katika maisha yako. Maendeleo yale ijalie ni cheki ya pesa ndiyo imekupa wewe fees za skuli ama nini, intoka kwa mtu ambaye ndiyo mwenye zile senti, ameisaini ile cheki. Lakini alipoitoa ile cheki, kuna bwana alikuwa anataka kuzungumza naye kwamba fulani ana shida kadhaa, mwangalie naye. Akakubali, akaiandika, akapoa ule bwana. Na ule bwana asiweze kuya pale ulipo kukuetea, ikabidi apoe bwana mwingine watatu. Wewe ukaipokea ile cheki kwa ule watatu. Mara nyingi mwanadamu huenda akamtukuza ule watatu akamsahau ule wa asili. Mara nyingi huenda ikawa ukamwona ule aliyetaka kukusalimisha ile cheki ndiyo kila kitu, na ule pengine tusimjali sana. Na hivi ndio tabu yetu sisi. Sisi twamsahau Mungu wakati hii elimu namna imezoendelea na hizi sababu za bandia zilizoko katika mbele ya mato yetu, huenda tukaziamini hizi sababu mpaka tukasahau Mungu. Na sineni tuzisahau sababu. Mungu ameweka nidhamu ya nini? Ya sababu. Leo wewe panda ndege, imeruka ile ndege, iko katikati ya yanga, tukuzie ndege pengine watu 300 au mpaka 400 mpaka 500, imenyoka kigogo cha sawa sawa. Jiulize swala, ni nini kinachozuia ile ndege isianguke? Ni nini?
Ni ile mitambo iliyoundwa. Bila shaka wewe itminani yako, utulivu wako sana utakuwa kwenye wale waliounda ndege na mambo ya kompyuta, na kompyuta zitatoa hisabu na ukweli wa mambo. Hizo kompyuta na hayo mafeni yanayozungumza na nini zimetegemea kanuni. Kanuni zile zimeundwa na Mungu katika hewa ili wewe umeweza kuzitumia. Mungu ni kitu rahisi sana kuzikosesha balance zile kanuni, kukadangana, kukatatana kabisa. Lakini mwanadamu mara nyingi husahau kwamba mimi hapa nilipo ni Mungu, akategemea hizi sababu za nini, za kibandia. Leo uko katikati ya bahari na jahazi yako ya tanga, kinachokutembeza wewe ni nini? Ni upepo. Upepo ule umejiuliza watoka wapi? Na Mwenyezi Mungu kama tunavyojua, wasafiri wa bahari watajua zaidi mambo kama haya. Bahari ni kama kigegeuka, kwaweza kuwa mkeka simwambia jamaa, mara kukasimama mawimbi kama majumba, na kwaweza kuwa huvuma upepo chombo usafiri kukapiga shuari ikawa chombo hakiinuki hatua moja. Umezipiga hesabu kama hizi? Hii ndio Mwenyezi Mungu ataka tukumbuke, ndio atuambia wa innasha. Jumla ya yote hayo, zombo hutembea, huruka, treni hutembea kwenye ardhi, magari hutembea, lakini wa innasha ni kutaka tu, nukta ni nyingi. Wa innasha nughriquhum, tutawagharikisha, tutaipokonya tu mai kanuni ya kukifanya kile chombo kisizame. Kwisha. Kwa sababu wewe umejiuliza ile meli uzito wake imeundwa kwa chuma tani ngapi? Kisha tukua kipande cha chuma kipe gramu tu 5, kitupe pale pale kwenye mai kitazama, kipande cha chuma pale pale kwenye kibahari itazama. Kisha kumekuya jitu ni matani na haizami. Ni kanuni tu fulani tunateza nazo kwenye mai. Kanuni zile Mwenyezi Mungu lau ayapokonye yale maji, na aweza kama alivyokipokonya kisu hiki, kisu kilipokonywa uwezo wa kutinda na kisitinde. Kilipotaka kutindiwa Nabii Allah Ismail, Nabii Allah Ibrahim alikinoa kikanoeka, lakini alikwisha kukisugua yule shingo ya Nabii Allah Ismail na hakikutinda, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikipokonya kanuni ile alokipa. Mwenyezi Mungu aliweza kuupokonya moto kanuni ya kuteketeza, akamwambia ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ukabadilika baada kwa moto uteketeza ukawa mbaridi kama ulioko kwenye nini condition sasa, akawa raha Nabii Ibrahim na kiti chake ameketi pale. Mungu peke yake, kwa nini hasiweze kuipokonya kanuni kama ile? Wa innasha nughriquhum, tutawagharikisha. Fala sarikha lahum. Sarikh imetokana na surakh. Surakh ni kupiga mayowe kutaka msaada, lakini pia hutumika kwa ule mwenye kusaidia. Saa nyingine pia huwa mkuliwa sarikh, mkombozi. Hakuna mwenye kuwakomboa. Hizo elimu zao na kanuni zao zisiwadanganye, ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Fala sarikha lahum wala hum yunqadhun, wala wao hawawezi kukombolewa, hawana mwenye kuwaitisha, na akiweko mwenye kuwaitisha hawezi kuwakomboa. Tofauti ibara mbili, fala sarikha lahum, ima hakuna mwenye kuwakomboa, wala hum yunqadhun, hata akiweko hawezi kwenda kuwakomboa. Ni sharuti nini? Illa rahmatan minna. Ukapata pipa ukalishika, ukapata keni ukalishika, ni katika zile sasa Mungu atadakhali yeye. Illa rahmatan minna wa mataan, bado siku yako ya kufa, fatamatta qalilan, bado zile starehe uliopangiwa katika ulimwengu, muda uliopangiwa ubado pale, atadakhali mwenyewe Mwenyezi Mungu akukusanye kwa rehema zake, akujalie hilo pipa ulishike na kusiengaza barani hapo karibu, na kusitokee la kutokea, uvuke wewe pengine na wale mlioshika pamoja wengine wafe, lakini kwa sababu wewe ajali yako ibado. Iye rahma ya Mwenyezi Mungu, illa rahmatan minna wa mataan ila hin. Ila hin yani ila waqtin muayyan. Wengine wamefasiri mpaka siku yako ya kufa isikilie, sio hii, au wengine wanena ni mpaka iwe ni siku ya kiyama, lakini hii ya kiyama iko mbali, ni mpaka iye siku yako ya mauti ile iliyoandikwa wewe utakufa siku kama hii. Na hapo hukuokolewa na mtu, ni ile nini, rahmatan min, illa rahmatan minna wa mataan ila hin. Mpaka hapa tumemaliza, hatujamaliza hii sehemu ya tatu Lakini tumezimaliza zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kutoka wal ardu wa ayatul lahumul ardu almaytatu ahyainaha, tukaja kwenye umtana na usiku, tukaja kwenye shamsi na nini na kamar. Mwenyezi Mungu ametueta kwenye bahari. Sasa baada ya hizi aya Mwenyezi Mungu atuzungukia tena, atuhutubu. Ndio ikaja sasa wa idha qila lahum. Baada ya haya yote haya ambayo twayasikia twayaona, lakini tukiambiwa mcheni Mungu hatumchi. Sasa hapa ndipo yaja mafundisho. Ikiwa haya mmeyakubali, ardhi hiyo inavyowafaidisha, jua, mwezi, nani anayezipekesha, bahari ni ikiwa mwazikubali zote hizi, kwa nini mkiambiwa ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, hamumchi? Kwa nini mkiambiwa anfiqu, toani sadaka, na nyinyi mwayafahamu mambo yapangwa na Mungu na senti umpoa na Mungu, kwa nini huziwiwa? Bado huyaamini zitu hizi ama ni vipi? Haya ndio yatakayokufuatia katika darasa litakalokuya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, jawabu lako laweza kujibika pia tukitagua suala la wale wamezofasiri al-fulki al-mashhun kwamba ni safina Nuh. Kwa sababu kule nyuma pia tunena kuna tafsiri kwamba Mwenyezi Mungu alitunena wa ayatu lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulki al-mashhun. Wengine wanena ni jahazi la Nabii Allah Nuh. Na kabla hakuyaundwa jahazi la Nabii Allah Nuh, baadhi ya wanazuoni wanena mwanadamu kwa hayui mambo ya majahazi. Kwa hivyo Nabii Allah Nuh alifundishwa kuliunda jahazi, jahazi lile likawa ni mfano wa kutaba sisi kuunda majahazi ya baada yake. Kwa hivyo fikra ya jahazi yatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ikisihi tunene muunda ndege wa kwanza ni nani? Si wako wale waliounda saa mwanzo, waliounda kadhaa, tunaweza kunena na muunda jahazi wa kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio aliumba kila kitu na kila tulichonacho sisi chatoka kwake, kwa tafsiri hii. Lakini tukiwa ni majahazi yote, swala lako liko na tutalijibu kwa jawabu lile nilolijibu mwisho, kwamba kila tunachokifanya sisi nguvu zatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Chastahiki kiambiwe chatoka kwa Mwenyezi Mungu.